Yule ndiyo kwisha, aamue kurudi Ubelgiji, aamue kurudi Amerika, ambako sisi tunajua waliomtuma wana jambo naye wao pia huko. Umenielewa bwana? Kama mgombea wa chama cha Mbowe na mwakilishi mkazi mabeberu hapa nchini hawezi kuona jambo hili, huyu si mwenzetu. Mimi namshauri aende mahakama ya ndizi Mabibo akaulize, sisi tunajuana pale, na ndio maana wanaosema tuna jambo letu la 28, ukweli wa rohoni tunataka tufundishe ulimwengu ya kwamba Tanzania ni nchi huru, inaenda kuamua mambo yake yenyewe, na vibaraka wa mabeberu hawatakuwa na chao hapa tarehe 28. Watanzania tuna jambo letu. Inauma sana mtu anahadaa watu, oh, vitambulisho vimenunua magari. Hivi kweli kabisa hapa tuna bunge linasoma taarifa za serikali kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu, mambo yote yako vizuri. Leo kwenye kampeni, unajua kwa nini amesema vile? Yule amejiingiza, ametuingiza sisi CCM, anajua sisi tutamfungulia mashtaka, umenielewa, ya defamation, yani anatuchafulia jina la chama. Basi nishakwambia mimi ndo msemaji hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM na chama chetu, hatumfungulii mashtaka ng'o. Sisi tunamjua, sisi tunamjua yule anataka sisi tuiduke, yani tu panic ya kwa nini kasema sisi tu hela za wajasiriamali tumekwenda kule kununua magari ya CCM. Nawaambieje, kabla vitambulisho vya serikali ya vijaja wa viongozi wote wa CCM tuna ma V8. V8 unaijua wewe? V8 ndio tunatembelea sisi. Katibu mtendaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ana Toyota hard top 1HZ, halafu anaweka AC muda wote, anatufananisha na sisi. Katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mle mle, na sasa hivi tuna upgrade wale wa mkoani wale wanapigwa LX. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namuelewa Tundu Lissu kwa sababu wao wanavipika hapo vile ngazi ya mkoa, unanielewa? Sisi tumeshaondoka. Kiongozi na mtendaji wa chama hapandi pick up. Pick up ni ya kuwekea majani ya ng'ombe na vitu kama hivi. Hiko ndio chama chake. Kwa hiyo sisi ndio tunarudia tena, anatuchokonoa, atuchokonoleki, na yule sisi hatumfungulii makosa mashtaka ya kutuchafua, hatufanyi hivyo. Tuna